Siku leo tumeamua kumtembelea ndugu yetu MC Pengo. Tutapiga naye mastori kwa nini anaitwa MC Pengo, lakini kikubwa zaidi bwana ana kitu ambacho kuna namna moja ama nyingine kiliwashtua sana Watanzania. Nini hicho utaweza kukifahamu. Cha kufanya sikiliza mpaka mwisho, pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh sana.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Inshallah mambo yanaenda safi kabisa.
Harakati zinaendaje? Mihangaiko yuko vipi?
Ah, tunaendelea kupambana hapa mjini, si unajua kila kitu kinaenda kwa mipango ambayo umejipangia, kwa hiyo nadhani kila siku mambo yanaenda.
Bwana, moja ya kitu ambacho hadi sasa hivi kimekuwa gumzo sana kwa upande wako kwa Tanzania ni kuhusiana na ile nataka kuolewa. Hebu tuzungumzie ni nani ambaye alikupa idea ya nataka kuolewa?
Ah, idea nataka kuolewa ile ni idea yangu mwenyewe na nilikuwa nimelala tu usiku, mwisho wa siku asubuhi nimeamka nikawa na idea hiyo kwa sababu ya kuona kulikuwa kuna BSS kwanza. BSS ilikuwa inakuja kama siku mbili tatu mbele, kwa mwisho wa siku nikaona sio mbaya, kwa nini nisifanye jambo? Kwa hiyo nikaenda nikatengeneza nyimbo nataka kuolewa, afu mwisho wa siku nikaenda BSS pale nikaimba imba, mwisho wa siku nikapata mama la mama aliyosema anataka kunioa. Kwa hivyo yani.
Kwa ulivyotoka nyumbani ukaenda ukaenda BSS ukapata mtu ambaye anataka kukuoa.
Yeah.
Ndio maana ukaja na idea nataka kuolewa.
Yeah, na ndio maana nikaingia hapa mjini Dar es Salaam kwa sababu ya hiyo, kwa sababu nataka kuolewa na mtu alioniahidi kwamba anataka kunioa, so nikawa nimefika na kumletea pete yake, lakini sio mbaya kwa sababu tulipofikia tunasema ishara, sio mbaya.
Kwa upande wa mwanaume ukiambiwa, ukisema kwamba nataka kuolewa watu wanakuwa hawakuelewi. Hebu tuambie, unataka kuolewa na kina nani? Unataka kuolewa na mwanamke, unataka kuolewa na mwanaume? Yaani kama ina ukakasi fulani hivi.
Ah, yani hapo after shot nasema nataka kuolewa na mwanamke. Yaani na mwanamke Madam Rita ndo alikuwa ameplan yeye kunioa mimi, so kama tulivyokuwa tumezungumza nadhani kidogo kwamba Madam Rita ndo alikuwa nimeplan naye kwamba anataka kunioa, na mpaka hapa tulipofikia kwamba Madam Rita ndo alisema anataka nioe mimi, ndo nikamletea pete ili aweze kunioa.
Kwa ndani ya BSS Madam Rita akakwambia bwana, hebu njoo nioe. Na wewe ukaja na idea hiyo hiyo nataka kuolewa.
Ya, ndo nikaja na hiyo idea na nikamletea hiyo pete hapa Dar es Salaam. Basi mwisho wa siku aliamua kunikataa na amenikataa mazima. Amenikataa kweli, kwa hiyo sio mbaya.
Kwa ulipofika Dar es Salaam ulimwataki moja kwa moja Madam Rita au kuna namna nyingine ambayo ulitumia kwa ajili ya kumfikishia ujumbe?
Niseme nilivyofika kwanza, kwa sababu nilikuwa natembea na bango kila sehemu napita na bango nataka kuolewa, baadhi ya watu wengi kuona ile kupata interviews hapa na pale kumfikia, kwa hiyo zikamfikia, lakini mwisho wa siku Mungu sio Asumani, Madam Rita akanitafuta mwenyewe akanipigia simu. Lakini aliponipigia simu sio kwa furaha wala sio kwa kunioa, kwa sababu anakuja kuniambia kama ilikuwa ni utani, ilikuwa ni utani, lakini mimi nilikuwa niko serious. Lakini alifanya utani, sawa. Mwisho wa siku akaanza kunitisha kwamba nitakufunga ukiendelea kunichafulia jina langu nitakuteka. Sasa ya nini mambo kama hayo nifikie huko kote kwamba mpaka nitekwe nifanye nini? Basi mwisho wa siku nikaona ngoja kwanza ni keep quiet, kwa nikaamua kumwacha kabisa. Kwa nikaachana naye kabisa. Nikaona niendelee na shughuli zangu zingine ambazo zilikuwa zimenileta. Maana lengo langu lilikuwa kwamba akishanioa ili niendeleze sasa game langu rasmi la musician.
Oh, kwa hiyo baada ya kukupigia simu Madam Rita ukamute.
Ya, nikaachana naye kabisa. Nikaendelea na issue za musician mpaka hivi nilipofikia sasa nazidi kufanya mambo ya musician tu.
Kwa hiyo unaonekana wewe ulikuwa unamjaribu Madam Rita.
Yeye ndo alikuwa ananijaribu mimi kwa sababu aliniambia anataka kunioa, nimemletea na nimekuja mpaka hapa na kumtafuta kila kona, mwisho wa siku ameletewa pete na ndio hivyo anakuja kunikataa kwamba sitaki unichafulie jina langu. Ungekuwa unajua nilipo ungekuja moja kwa moja. Sasa mimi napajulia wapi Dar es Salaam? Kwanza wewe ndio amenifanya nifike hapa. Ina maana nimefika hapa mwisho wa siku ananiambia sikuhitaji na sikutaki na sitaki mazoea. Ukiendelea kunizoea nitakufunga. Nitakupeleka gereza na nini nitakuteka. Sasa hayo ndo yani tukirudi hapo kwamba akiniteka tena inakuwaje? Ina maana yeye ndo ameamua kunisaliti. Alikuwa na utani yeye, ila mimi nilikuwa niko serious.
Kwa hiyo umeingia Dar es Salaam kutoka wapi?
Kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya.
Yeah.
Ulikuwa na lengo moja tu kwa ajili ya kuolewa na Madam Rita.
Yeah, lengo langu lilikuwa kwamba Madam Rita akishanioa, alafu mwisho wa siku nianze kufanya utaratibu wa kuachia EP yangu. Nilikuwa na EP ambayo nilikuwa nimeandaa ambayo ni nyimbo zangu. Kwamba niko pale kwa Madam Rita vitu vingine vitaenda kama maji, itakuwa ni rahisi kwa sababu nitakuwa niko sehemu safi, kila kitu kipo.
Kwa hiyo kwa vile upo karibu na Madam Rita na ukiachia EP yako mambo yataenda mswano.
Yeah.
Ni EP ipi ambayo umeamua kuiachia na umeshaiachia tayari au bado?
EP ambayo nimeiachia, kwanza EP yangu yenyewe imeleta utata kidogo hapa kwa sababu mi EP yangu inaitwa FOA, ilikuwa inaitwa FOA, Favor of Africa. So yeah, ilikuwa inaitwa FOA.
Ilikuwa inaitwa 4. Bwana, mambo gani hayo? 4 tumeshaisikiliza sisi 4 ya Diamond.
Sasa kabla ya Diamond hiyo idea niko nayo mimi, ilikuwa ni idea yangu mimi. Tukiachana na Diamond, hiyo idea ya FOA ilikuwa ni ya kwangu mimi, ndio Favor of Africa ndio ilikuwa idea yangu mimi. Ina maana kabla hata Diamond hajatoa, pengine hajatoa, maana mimi ni muda mrefu mpaka nakuja namtafuta Madam Rita, na maana tayari ile idea ninayo mimi. Alafu mwisho wa siku nakuja kushangaa Diamond amekuja kutumia ile idea yangu mimi ambayo ndo ya FOA.
So mwisho wa siku nikaona isije ikawa ugomvi, ndo nikaamua kufanya mimi idea yangu peke yangu nyingine tena. Lakini nisipishane sana na yeye. Kwa hiyo ni ya kwangu tena ambapo kutoka kwenye 4 nikaona niweke FAO. Kwa hiyo nikaamua kuweka FAO.
Kwa hiyo umebadilisha kutoka kwenye 4 kwenda kwenye 4.
Yeah.
Nini ambacho kilikufanya ukabadilisha kutokana na nyimbo ambazo uliona kwamba Diamond Platnumz ameshatoa nyimbo kali zaidi kuliko wewe, au manake kama tungeona tu kwamba hii nyimbo hii bwana, hii album ya mtu fulani, hii EP ya mtu fulani tu yani. Yani unajua uzuri kitu kizuri hakiwezi kumchanganya mtu.
Yeah, ndio maana ukiangalia hata urefu, kila mtu ana urefu wake, urefu ni tofauti. Urefu wa Platnumz ana urefu wake. Ndio maana nakwambia mimi FAO yangu ilikuwepo Favor of Africa. Unaona? Kwa na yeye ana urefu wake. Alafu hata tungetoa kitu kimoja hivi, mwisho wa siku ndio mtu anakuambia kwamba wewe umeamua kufanya idea ya Mondi. Sawa, ya Platnumz, mimi nimefanya idea ya Platnumz. Maana Mondi alianza kuachia yeye 4. Kwa na mimi ningeachia siku hiyo hiyo 4, mwisho wa siku wataniambiaje? Wataniambia kwamba nilikuwa nimechukua idea ya Diamond. Sawa, kwa sababu mimi FAO yangu ni first after over ambayo nimetengeneza size ambayo ni FAO. FAO first after over. Ndio idea yangu ya size. Maana tulikuwa tunatofautiana kwenye kirefu, na yeye ana kirefu chake na mimi na virefu vyangu sehemu zote. Kwa ndio maana nimeamua kubadilisha kuweka FAO ambayo ni first after over.
First after over.
Yeah.
Nyimbo EP yako ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 5.
Nyimbo 5.
Yeah.
Hebu tutajie chap chap.
Nyimbo ya kwanza inaitwa Kwani Vipi, nyimbo ya pili inaitwa Geti Kali, nyimbo ya pili inaitwa Gazeti, nyimbo ya tatu Geti Kali, nyimbo ya nne Furaha Sina, nyimbo ya tano Nataka Kuolewa.
Nyimbo ya 5 Nataka Kuolewa. Kwa nini Nataka Kuolewa umeweka ya mwisho?
Yeah. Nimeamua kuweka Nataka Kuolewa hiyo nyimbo ya mwisho kwa sababu moja. Sababu ya kwanza kufanya Nataka Kuolewa iwe ya mwisho kwa sababu ni nyimbo ambayo nilikuwa nishaiachia kwa siku kadhaa za nyuma zilizopita. Nilikuwa nimeachia kwa sababu ya Madam Rita kwamba imfikie pia ile nyimbo. Kwa hiyo baada ya kuona vile, kwa sababu ilikuwa ndani ya EP, kwa mwisho wa siku nikaamua niweke hiyo ya mwisho kabisa.
Kati ya hizo nyimbo 5 ni nyimbo ipi ambayo unaona kabisa mwanangu hapa nimeua, yani hata kita kwangu, yani nikisikia tu lazima wana watanikubali?
Nyimbo zote nazipenda, nazipenda sana, zote nazipenda sana. So ila Nataka Kuolewa ni nyimbo ambayo imependwa na nyimbo ambayo ilikuwa imeshaenda kwa sababu ilikuwa ni ya kwanza. So kuna nyimbo ya hii Kwani Vipi pia ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo nasema nyimbo zote ni nzuri, Gazeti ni nyimbo nzuri, Geti Kali ni nyimbo nzuri, Furaha Sina ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo zote ni nyimbo nzuri, zote nzuri, zote nazipenda. Ndio maana nimeziachia, nimechambua, nimepata hizo tano, kwa hiyo zote ni nyimbo bora kwangu.
Mashabiki ambao wanakutizama wanataka kionjo cha Nataka Kuolewa, kionjo kidogo tu waweze kusikia. Bwana tuangalie kwamba bwana huyu jamaa anaweza, yuko fresh, anaweza kushindana na Diamond Platnumz kama ilivyokuwa EP yake.
Niimbe kidogo.
Fresh.
We mama, we mama, we mama, nataka kuolewa. Ami nataka kuolewa. We kuolewa la wala sina mashaka. Kwa jimama nimefika sitoki kutafuta. Mama la mama nanijali sitakiwa mizinga. Ne mwana wa shilume ihwanza kwejwe. Awe iwe, kwani ajabu gani mimi kuolewa? Kwani ajabu gani Pengo kuolewa?
Ajabu ipo. Pengo kuolewa ajabu.
Ya, yani hiyo kuolewa kwa nikaamua kuifanya hivyo. Zipo nyingi, yani ziko nyingi, zote ni nzuri.
Okay, mashabiki zako sasa baada ya kutoa hiyo nyimbo nadhani tayari washaisikiliza na kuna comment za watu wanakwambia bwana unazingua, kwa nini unataka kuolewa?
Kwa watu wengi ambao wanasikiliza hii nyimbo, kwa ambao wana akili timamu na wanaelewa vizuri maana anataka kuolewa. Unajua kwanza ukianza kufuatilia hakuna mwanamke asiyotaka kuolewa. Si unajua hilo? Hakuna mwanamke asiyotaka kuolewa. Kwa hiyo nyimbo Nataka Kuolewa namgusa kila mtu. Ukianza kuangalia hapa mjini pia kuna wanaume wengi sana wameolewa. Ila huwezi ukaambiwa, wala siwezi nikakwambia saizi kwamba mtu fulani yuko hivi, ila kuna wanaume wengi sana wameolewa. Kwa kama wanaume wengi wameolewa, kwa mwisho wa siku ile nyimbo inagusa wale wanaume walioolewa ambao walikuwa hawatafuti, ni wanaume ambao wapo hapo, wao wanachukulia tu na mwanamke, wanaishi ndani ya mwanamke. Kwa mwanamke ndio kila kitu. Shangaa mwanamke anajijumba tayari, ananichukua muoni na anaendelea kukaa hapo. Kwa hiyo ndio ile lengo kusema nataka kuolewa. Kwa hiyo wanaume wengi wameolewa na wanawake.
Baada ya issue yako kufeli ya Madam Rita kuolewa na Madam Rita, unategemea kumpata jimama lingine tena liweze kukuoa? Dar es Salaam kuna wanawake wengi wakubwa wenye umri mzito kabisa mkubwa ambao wanatamani kukaa na vijana kama nyinyi. Kwa mfano kama hapa saizi nyimbo yako ina ujumbe mzito kabisa.
Ya, after short nasema nataka na natamani sana. Ila sasa je, napataje? Maana mimi nilikuwa nimemtarget kama nampata, nilikuwa nimetarget kama nampata moja kwa moja ambaye ni nani? Madam Rita, si ndio? Kwa mpaka sasa hizi tena mpaka nijue kabisa nampata nani?
Na mtu gani ambaye nampata ambaye nitakuwa naye kwenye mazingira yale? Ndio hicho ambacho nakiwaza kwa sasa hivi, kwa sababu mara ya kwanza nimemtarget Madam Rita. So na sasa hivi namtarget nani? Ina maana mpaka kwa muda huu unavyozungumza sijui naye mtarget ni nani. Kwa ila ikitokea kama kuna mtu ambaye yuko tayari amekaa kabisa kwenye njia, anajua kabisa mimi hapa nitamuhendo, nitaenda safi, kila kitu kitakuwa poa. Kwa mwisho wa siku anaweza kanitafuta tu mimi, kwa sababu namba zangu ndio zipo kwenye bango lile lile, bango letu nataka kuolewa. Kwa zile namba zile anaweza kanitafuta kwenye bango, mwisho wa siku akanipigia, afu mwisho wa siku tunaelewana. Ila lazima awe tukutane sehemu salama, maana mwisho wa siku mtu anakuita ni mama la mama kweli anakuita, kumbe naye ana mambo yake mengine. Kama yeye ana nia kweli ya kunioa lakini.
Kwa hiyo mama la mama likijitokeza kukuoa upo tayari?
Yeah, naolewa fresh.
Upo tayari kufanya kazi zote?
Nitafanya kazi zote kwa sababu ukiangalia hapa Dar es Salaam mbona watu wengi tu wameolewa. Hapo hata ushangae wanaendesha hadi magari ya wake zao, watu wengi tu. Mimi nimeona watu wengi tu hapa Dar es Salaam watu wameolewa. Kwa hiyo hata mimi nikichukuliwa haitakuwa ajabu. Itakuwa fresh tu.
Kwa hiyo utakuwa ni mwendelezo tu wa vijana wengine.
Kwa sababu hiki hata ukisema saizi ukikataa useme kwamba atakifinish kwamba mtu fulani asifanye au mtu fulani asimpende mtu fulani au mwanamke asioe. Maana kuna wanawake ambao wanakalia hiyo, mwanamke amepanga tu kwamba mimi ndaoa sitaolewa. Na maana mwanamke ametengeneza mazingira kwamba yeye atakuwa anafanyaje? Atakuwa anaolewa tu ila haoi. Hata yeye anataka fanya, yeye anataka kuoa sio aolewe. Kwa vitu kama hivi.
Okay, vigezo ambavyo ulivyoona kwa Madam Rita vya kuolewa na Madam Rita kutokana na uwezo wake pia na pia ulitaka kusapotiwa kikazi, yani mziki wako uweze kufika mbali. Kwa mwanamke ambaye anatamani kukuoa wewe kwa upande wako kwa sasa hivi, unataka awe na vigezo gani?
Kigezo cha kwanza lazima kama yeye anataka kunioa mimi, kigezo cha kwanza lazima awe ni mtu ambaye yuko vizuri kwanza. Ana nyumba yake, ana magari yake. Kwa sababu mimi hapa ni msanii, hivyo vigezo vya magari na awe na pesa. Hivyo vigezo vyangu mimi, kwa sababu sasa hivi hata nikifanya nyimbo yangu akiwa tayari ameshanioa, nikifanya nyimbo zangu, nikifanya kitu changu chochote, awe ana uwezo wa kunipush. Au anaweza akaniconnect, yani kwamba niende sehemu fulani, ameniconnect huko, ameniconnect huko, mwisho wa siku nafanyaje niwe nasonga kwenda mbele. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nakihitaji mimi na ndio kitu ambacho nakitaka mimi. Sitaki niwe napata tena mwanamke ananioa tena ndo ananiweka chini kabisa. Sio kwamba unioe kwamba shughuli zote ndio nitafanya. Kila kitu anachokitaka mimi nitafanya. Ila isipokuwa kwamba ninachokitaka muziki wangu uende na sanaa yangu iende na mimi na yeye ndamuendo vizuri kabisa.
Bwana, kama una kazi fulani fulani hivi, yani wewe unataka ufanye kila kazi ambayo ilitakiwa afanye mwanamke, sasa utafanya wewe kwa sababu ushaolewa?
Ya, mimi nitafanya kwa sababu ataona tu thamani wangu kwake ni upi. Nitafanya kazi zote. Ila akiona tu anatafuta usigero afanye, sijui yeye. Kwa sababu pengine akanipenda kweli, akanipenda. Unajua kuna mwanamke anakupenda na kuna mwanamke ambaye anakuweka tu wa muda mchache. Kwa kama mtu anaamua kunipenda mazima akanielewa, basi mwisho wa siku nafanyaje? Nafanya naye hizo shughuli na kazi hizo zote nitafanya. Ila kama yuko tayari tu kunioa tu safi, haina shida hata kidogo.
Au huyo wa muda mchache itakuwaje?
Wa muda mchache ndio hivyo, na maana yeye anaweza kuambia nakuoa kwa mkataba, ananioa mimi hapa kwa mkataba tu. Lakini mimi kwa hiyo mikataba ambayo atakuwa amenioa nitakuwa nimeshafanya vitu vingi.
Okay, ni kitu ambacho hadi sasa hivi mashabiki zako bado wanaendelea kujiuliza imekuwaje kwaje bwana ukawa na idea namna hiyo, lakini kumbe idea yako ilikuwa ni EP ambayo inakuja kwa jina ambayo ina FOA, sio?
Yeah, FOA.
Okay, sasa ndani ya hizo nyimbo kuna msanii yote ambao